Vipi tena kipenzi? Vipi, ni kwema kweli?
Huko.
Huko nini sasa?
Amina. Usingeniona kumjua huko. Ukweli tu.
Ukweli ndio nini sasa nakuuliza kuna.
Kuna matatizo.
Ngoja kwanza nifuate kitu. Mpenzi, mbona unaonekana una uoga sana? Ulikotoka kweli ni kwema?
Si kwema mpenzi. Kuna matatizo. Raji. Raji. Kaniletea matatizo.
Matatizo gani hayo Raji amekuletea?
Ngoja nikwambie kipenzi.
Sikutegemea kama nitakupata Shani. Ona saa hizi najilambalamba tu kama Big Bomb. Kuna msanii mmoja anaitwa Zuchu aliimba Lollipop. Unajua kunidekeza.
Hata mimi sikutegemea pia. Kwa hiyo nafurahia sana uwepo wako. Wow. Sogea.
Ndio ilivyokuwa.
Pole kipenzi kwa matatizo yaliyowakuta.
Asante kipenzi kwa kunifariji. Ndio maana nakupenda sana.
Ila kipenzi, kwa haya matatizo yaliyowapata, natakiwa nikupeleke kwa mtaalamu hata akupe kinga ya kukulinda mpenzi wangu.
Nashukuru mpenzi kwa msaada wako unaotaka kunipa. Ila je, baba yako yupo? Maana uko peke yako.
Mwanangu, tabia gani hii ya kuleta mwanaume nyumbani?
Shikamoo baba mkwe.
Baba mkwe baba yako. Sitaki salamu yako. Nikiingia ndani nisikukute hapa nje.
Mama. Mama, samahani. Samahani kwa ile siku nilipokujibu vibaya. Moyo wangu bado haujatulia. Nimemkumbuka sana dada yangu Shani.
Na sasa hivi hata saa hii nipo tayari kwenda duniani kumfata.
Nashukuru mwanangu kwa kulitambua kosa lako. Busara ni pale mtu anapotambua alikosea na kurudi. Na nimegundua upendo wako wa dhati kwa dada yako. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuishi, kwa moyo wa mshikamano na msamaha. Sasa mwanangu, bila kupoteza muda, nenda. Nenda duniani kwa moyo wa ujasiri.
Sawa mama, nimepokea baraka zako na sasa nipo tayari kuondoka.
Mama Anasa, Mama Sakuba, siku hizi hatutembeleani sana. Najua hilo, lakini sio lilonileta hapa. Nimekuja kwa ombi moja tu la moyo wangu.
Karibu mwanangu Maimuna. Niambie, ni jambo gani hilo la moyoni ulilobeba hadi hapa?
Nadhani unamuona mdogo wangu Samiri. Muda umekwenda sana mama. Ni kijana mzuri, mpole, mwenye heshima. Ningependa awe na mchumba. Si mchumba tu, bali awe na mwenzi kutoka familia yenye heshima. Na sioni wa kumfaa zaidi ya mtoto wako.
Ni mchumba gani huyu unayemwelezea kwa moyo wa dhati hivi? Kweli huyu ni Samiri?
Ndiyo Mama Sakuba, Samiri ni wa kweli. Nimempendekeza kwa baraka zako awe mchumba wa Samilat. Kwa hiyo watoto wetu waoane, damu iwe damu, koo ziungane, upendo uzaliwe ndani ya ndoa takatifu.
Mwanangu Samilat, jambo hili linanigusa moyo wangu. Kabla hujaondoka kwenda duniani, je, unasikia wito huu? Je, moyo wako uko tayari kupokea zawadi hii ya mapenzi ya kweli?
Ndiyo mama, moyo wangu umepokea, na kama mapenzi haya yatanipeleka duniani, basi niende nikiwa na moyo wa upendo, si kumtafuta dada yangu tu, bali ni kutengeneza familia yangu. Nitatengeneza familia yangu.
Karibu mpendo wangu wa giza, Raja wa damu ya kati, njoo karibu, tumechelewa mno.
Shikamoo mkuu wa miapo. Umeniita kwa haraka. Kuna hatari gani inayotunyemelea?
Hatari imevaa uso wa msichana, hatari imevaa macho ya upole, hatari inaitwa Shani.
Shani yule binti niliyokutana naye barabarani. Nilimsaidia baada ya kudondoka.
Ni jini wa miale ya nuru, ni mmoja wa waliobeba alama ya mwisho. Amekuja kukuangamiza kabla hujatimiza kazi yako.
Hapana, siamini. Alikuwa na majeraha, macho yake alikuwa na hofu ya kweli.
Alijifanya, alijua wewe ni nani kabla hujamtazama. Aliponusa damu yako, alijua wewe ndiye njiti. Wewe si binadamu wa kawaida, wewe ni mlango.
Kamilika, utatawala dunia.
Na mimi nilikuwa nikimtazama kama malaika aliyopotea.
Ndivyo walivyoangamiza ndugu zako. Wana nuru kwa nje, lakini ndani mwali wa upotevu. Ukimpenda utakufa, ukimhurumia utasaliti miapo, ukimsikiliza dunia haitakuwepo tena.
Lakini mimi si jini kamili. Mimi ni binadamu. Nilitumwa nisaidie, lakini mimi sikuambiwa kuhusu hili. Kwa nini hamkuniambia mapema?
Kwa sababu hujaiva, na sasa muda umefika. Shani amefungua jicho lake la tatu, anakutambua na yupo hatua moja tu kabla hajakumaliza, lakini bado tuna nafasi, muondoe.
Nimuue?
Ndiyo, kabla hajakuwa wewe, kabla hajafunga mlango wa nguvu zako. Dunia ni yetu. Usikubali moyo wako ukawa kikwazo. Mapenzi ya waliolaniwa, wajibu ndiyo silaha ya waliochaguliwa. Chagua upande wako. Njiti, wakati wa vita unakuja, na moyo ukichelewa utageuka kaburi.
Bro, umetoka wapi muda huu? Na ulikuwa wapi toka jana? Umeniacha nikiwaza, hata simu yako haipatikani.
Nilikuwa huko kuna ulimwengu wa giza. Mzee Lusajo alinitaka.
Lusajo? Mkuu wa majini wa giza? Hey bro, hii ni level ya juu. Vipi? Kuna nini tena?
Aliniambia ukweli kuhusu Shani.
Shani? Kile kiumbe cha kipekee ulichokisaidia, mrembo wa ajabu uliyemwokota barabarani. Sema bro, alisema nini?
Alisema Shani si binadamu. Yeye ni jini wa nuru, ametumwa kunimaliza. Anajua mimi ni nani. Anajua damu yangu si ya kawaida. Anajua mimi ni njiti. Anajua natakiwa kufungua mlango wa nguvu kwa ajili ya majini wabaya kuuteka ulimwengu huu.
Hapana bro. Yule binti ulimwamini na ukampokea.
Alijifanya kuumia. Alinijua kabla sijaongea naye. Alikuwa na macho ya upole, lakini moyo wake ulikuwa ukinisoma. Aliponiangalia, alihisi kana kwamba siishi. Alihisi natazamwa kama mlango, si kama mtu.
Kama ni kweli, je, una uhakika hajabadilika? Labda alianza kama mtekaji, lakini sasa naona ubinadamu ndani yako. Bro, mapenzi hubadilisha tajiri.
Shino, kama kweli ananipenda, kwa Kwa nini hasemi ukweli wake? Kwa nini kila siku analala akiwa macho? Kwa nini nikimgusa nasikia moto si wa kawaida?
Kwa sababu hata yeye anapambana. Labda hakuchagua moyo wake kuungua kwako. Labda kama wewe anasikiliza maagizo ya dunia ya mbali. Moja ya giza, moja ya nuru.
Na mimi niko wapi hapa? Nimepotea Shino. Si binadamu kamili. Mimi ni njiti, mtoto wa mkanganyiko. Na sasa moyo wangu unataka kuamini muujiza wake.
Basi tumia moyo huo huo bro. Usihukumu bila kusikia kutoka kwake. Ukihukumu kwa uoga, utajua kwa majuto.
Wewe Asha, njoo hapa mara moja.
Baba. Ndio baba. Shikamoo baba.
Usiniletee salamu zako za unafiki. Ulikuwa wapi usiku? Au umelisi roho za mama yako?
Hapana baba. Nilikuwepo tu, sikutoka mbali.
Unanifanya mjinga Asha. Niliona kivuli cha mwanaume anatoka Rufaji. Nyumba yangu? Nyumba yangu imegeuka nini? Banda la starehe au dangulo? Unaleta mwanaume ndani ya nyumba yangu usiku.
Baba, si kama unavyofikiria. Alikuwa na shida. Alinitafuta kwa msaada. Huku hakuja na nia mbaya.
Kimya. Wewe binti, si shangazi wa mtaa huu. Hujafunga ndoa, lakini unakaribisha wanaume kama wageni wa chumba chako. Unajivunjia heshima. Asha, umenielewa?
Tafadhali baba nisikilize. Kijana huyu Shino alikuwa na matatizo. Aliona vitu vya ajabu usiku. Hakuwa na pa kukimbilia.
Vitu vya aibu, majini, ndiyo upuuzi mnausoma mitandaoni, kisha mnaleta hapa na kuharibu jina la familia.
Baba, nilimsaidia mtu aliyekaribia kufa kwa hofu. Kama hilo ni kosa, basi niko tayari kubeba mzigo wake.
Sawa, lakini ujue nyumba hii ni sheria. Ukiona giza ni tamu kuliko nuru, tafuta giza lako.